TV Updates.
Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Meli TV, nikukaribishe katika yale yaliyojiri wiki hii hapa katika kampuni ya huduma za meli. Hebu tuanze kwa kuangazia zoezi lile la ufitishaji jenereta 4 mpya ambazo ni za kufua umeme utakaosaidia kwenye injini mpya 4 zitakazofungwa katika meli ya MV Victoria. Na huu ni mwendelezo wa shughuli ya ukarabati inayoendelea katika meli hiyo, ambapo vifaa vingi katika meli hii vitafungwa vipya. Injini zitakazofungwa sasa zote ni mpya ambazo zinatarajiwa kuwasili muda wowote kuanzia sasa, na zitakuwa 4 ambazo ni za kisasa. Na hebu tuangazie sasa mambo mengine yaliyojiri. Mtazamaji, wiki hii kumefanyika mafunzo maalumu ya mambo yanayohusu mabaharia, ambapo kampuni ya huduma za meli imeleta wataalamu kutoka Chuo cha Ubaharia Dar es Salaam DMI ili kuwapiga msasa wafanyakazi katika sekta hiyo ndani ya kampuni.
Sisi kama kampuni tumekuwa na utaratibu wa kuwasomesha watumishi wetu. Tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali kwa watumishi wetu. Mafunzo yanayotolewa kimsingi yako kisheria. Yako kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi, na sisi tumekuwa tukitekeleza. Tumekuwa tukitoa mafunzo na tutaendelea kutoa mafunzo kwa watumishi ili kuwajenga katika kutekeleza majukumu yao.
Kwa jina naitwa Captain Peter Andrew Nkunja, ni mwalimu hapo DMI. Mimi pale ni Senior Instructor 1, nafundisha masomo ya navigation na pamoja vile vile nafundisha na masomo mengine ya engineering. Tumekuja huku kwa ajili ya kufundisha masomo ya mandatory kwa wafanyakazi wa Marine Service. Ni mwaliko ambao tumekuja kuwafundisha katika somo la tanker operation na masuala ya SATI, Security Awareness Training.
Kwa jina naitwa Martin Haule, mimi ni baharia, niko ndani ya MV Umoja. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa kampuni yetu kutuletea wataalamu hao kutoka chuo cha DMI kwa ajili ya kutupa mafunzo haya. Kwani mafunzo haya yanaendelea kutujengea uwezo wa kuweza kufanya kazi vizuri na kitaalamu zaidi. Tunashukuru, ni mafunzo ambayo hatukuwahi kuyapitia hapo siku za nyuma, lakini kwa sasa tumeanza kuyapitia.
Mimi naitwa Athman Shomari Biela. Ndani ya kampuni hii ni mkuu wa mabaharia au bozen. Tunaipongeza kwanza, tunampongeza huyu bwana CEO wetu kwa kujali na kuona kwamba kazi ya ubaharia ni kazi ambayo ni endelevu na inahitaji maarifa ya mara kwa mara. Kwa hiyo sisi kila baada ya muda, kwa utaratibu uliopo ni kwamba huwa tunatakiwa tuongeze maarifa yetu ya kazi na utendaji, ufanisi wa kazi zetu mara kwa mara. Kwa hiyo kitendo cha kuleta walimu ni kuonyesha kwamba management inajali ubora, kuboresha huduma za mabaharia kwa wateja wetu.
Na mtazamaji, wiki hii pia kumekuwa na vikao vya wakandarasi, ambapo ni vikao vya taarifa ya kila mwezi kati ya wakandarasi na timu maalum ya wataalamu wanaotoka wizarani pamoja na wataalamu kutoka kampuni ya huduma za meli. Vikao hivi vimefanyika na vimemalizika. Ni vikao vya tathmini na taarifa ya miradi kwa kila mwezi.
So end of the September, sorry, end of the August, we done the ground area, and the end of the September, 2 weeks ago, we have finished the core measures, including the sheet piling. And here also, here is north side and south side, but here the east side also already put in the sheet piling here, but we already put in the ground side, so we cannot see now.
Hadi sasa miradi yote ipo ndani ya wakati kwa mujibu wa ratiba, na baadhi ya miradi iko mbele kidogo ya wakati. Huu ni mradi wa Chelezo ambapo mkandarasi hapa ni STX Engine. Mradi mwingine ni ukarabati wa MV Butiama ambao maendeleo yake ni kama unavyoona hapo. Kazi ya sandblasting, kuondoa rangi ya zamani inakamilika, na kinachofuata sasa ni uhakiki wa baadhi ya sehemu kama zipo sawa, na kisha kufunga vifaa vipya ndani na hatua nyinginezo kufuata. MV Victoria, hizi ni kontena za vifaa baadhi ambavyo vimefika ambavyo vitafungwa ndani ya meli, kama ambavyo awali tuliona jenereta pia zikiingizwa katika meli na kuwekwa para pake. Kazi ni kubwa imefanyika na bado inaendelea kufanyika ili ikiwezekana mradi huu ukamilike hata kabla ya wakati wake ambao ni mwezi wa 3.
Kazi yetu kubwa au vikao vyetu tunavyofanya mara moja kila mwezi, kazi yetu kubwa ni kujaribu kufuatilia kitu wanachoita wazungu value for money, kwamba ile kazi inafanyika kwa udhabiti kutokana na hali halisi ya meli, hasa hizi meli za kuripea, kwamba meli inatoka iripewa katika standard key zipi, meli kwa hiyo rehabilitated, sio kukata na kuweka vitu vya zamani, hapana. Vitu vyote ambavyo vimehitajika kama engines zinataka ziwekwe mpya, kama engine zimeagizwa tayari, generators zote ni mpya kama tulivyoagiza, na kuweka ile hali ya meli iwe kwenye nguvu ile inahitajika kama ilivyokuwa mwanzo.
Kama ambavyo tumejionea wakati tunafanya majadiliano na mkandarasi kampuni ya STX, tuliweza kukagua na kupata maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa Slipway au Chelezo ambao sasa hivi umefikia 53% kukamilika kwake. Na kwa mujibu huo maana yake ni kwamba bado mradi uko ndani ya muda na unatarajiwa ukamilike kwa wakati, kwa sababu mradi ni wa miezi 12. Na kwa upande wa ukarabati wa meli mpya, sasa hivi jana tumetoka kukagua leo hii meli ya MV Victoria ambayo tunaona kabisa sasa hivi kazi inakwenda vizuri sana.
Ujenzi wa meli mpya, taarifa ya sasa inaonyesha umefikia zaidi ya 30%. Pia wiki hii tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2019 ilikuwa ni siku kubwa ya kumbukumbu kwa kampuni ya Gas Entec ambayo ndiyo kandarasi wa ujenzi wa meli mpya katika ziwa Victoria kwa kufanya uzinduzi rasmi wa kuanza kuunga vyuma vinavyounda meli hiyo. Hii ni hatua nzuri kufikiwa. Tumsikilize afisa mtendaji mkuu akizungumzia hatua ilipofikia sasa.
Naomba hiyo spirit walioanza nayo waendelee nayo hivyo hivyo ili wamalize huu mradi kwa wakati na kwa ubora ambao tunautaka na ndani ya bajeti ambayo serikali imeitoa. Mradi huu thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 39 na muda wa mkataba ni miezi 24. Na mimi nisisitize tu kwamba wakati ule Mheshimiwa Rais amekuja kushuhudia utiaji wa saini ya mikataba hii, huu mkataba ukiwepo mmojawapo, maana aliyoshuhudia mikataba minne wa ujenzi wa Chelezo, ukarabati wa meli ya MV Victoria, Butiama, lakini pamoja na meli hii mpya. Kwa nadhani ni vema tukazingatia aliyozungumza siku ile. Alisema hii ni pesa ya walipa kodi wa Tanzania, Watanzania ambao kama mnavyofahamu ni wanyonge. Wametoa pesa zile zikawa nyingi, zikafikia dola za Kimarekani milioni 39, ikatengwa budget ili wawapatie nyinyi kujenga hii meli. Hatutegemei kama mtatupa kitu ambacho si cha ubora na chenye hadhi ambacho kitastahili Watanzania waweze kuona value for money. Kwa hiyo hii kwenye industry ni ceremony.
Naam, tukio lingine lililotokea wiki hii ni kutembelewa na mwenyekiti wa bodi ya usajili ya wahandisi Tanzania Profesa Nina Tubu Lema ambaye aliongozana na msajili wa wahandisi mhandisi Patrick Balozi pamoja na baadhi ya wafanyakazi katika bodi hiyo ambao walitembelea makao makuu ya kampuni ya huduma za meli yaliyopo jijini Mwanza na kisha eneo la bandari ya Mwanza Kusini ambapo inatekelezwa miradi mikubwa ya kihistoria iliyo chini ya serikali ya Tanzania na kusimamiwa na kampuni ya huduma za meli. Basi ili kujionea na kujiridhisha upande wao wa eneo la wataalamu limekaa vipi. Mtazamaji, mimi ni Edmund Ruta kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano kampuni ya huduma za meli. Hii ni Meli TV. Meli TV.